Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ikiwa tumekutana kwa ajili ya kupeana taarifa ya kimichezo, na leo kubwa ni kuhusiana na kuondoka kwa kocha mkuu wa Young Africans Nasreddine Nabi, ambaye kwa hivi sasa Young Africans wamethibitisha wazi kwamba mwamba anatoka, anakwenda kutafuta makazi mengine ndani ya klabu ya kijani na njano. Ilianza kama story kwenye mechi ya fainali kombe la Azam Sports Federation Cup ambayo iliwakutanisha Young Africans na Azam kwenye mkoa au kwenye jiji la Tanga pale. Yanga wanafanikiwa kuchukua kombe kwa ushindi wa bao 1-0. Nabi anaonekana kushangilia kwa shangwe kubwa, nyuma yake akiwepo mtoto wake akichukua video, Nabi akipita mbele ya mashabiki kwa ajili ya kuwapungia mkono. Baada ya hapo utata ukaibuka kwamba ni kipi kinafuata, mbona Nabi kama anawaaga mashabiki? Lakini kumbe story iliyokuwa ikizungumzwa ilikuwa na ukweli ndani yake. Kwa mbali ilikuwa ukimwona Nabi anaonekana mwenye furaha sana, inawezekana kwa sababu ya historia ambayo ameweka ndani ya Young Africans. Mara baada ya mechi akaulizwa kocha msaidizi na Cedric Kaze kwamba vipi, mbona Nabi kama na wewe pia mna shangwe sana na tetesi zinasema kwamba mkataba wenu imeisha. Cedric Kaze amethibitisha kwamba mkataba yao imekwisha, lakini vile vile akaulizwa rais wa Young Africans Bwana Engineer Hersi kwamba vipi Nabi anashangilia shangilia yake ile kama anaaga imekaje? Kwa kauli yake akawa amesema kwamba tusubiri wakati utazungumza, na hatimaye wakati hivi sasa umekuja kuzungumza na kocha Nasreddine Nabi, Profesa Nabi ambaye ameweka historia nzito ndani ya klabu ya Young Africans ndani ya miaka miwili. Hivi sasa anakwenda kuonesha cheche zake kwenye klabu nyingine barani Afrika. Nabi anaondoka Young Africans akiwa na mataji mawili ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Anaondoka ndani ya Young Africans akiwa na makombe mawili ya Azam Sports Federation kwa maana FA. Anaondoka ndani ya Young Africans akiwa amewatetea au akiwa tayari amekwisha kutoa mara kadhaa ngao ya hisani, lakini vile vile anaondoka akiwa na rekodi kubwa ambayo hajawahi kutokea tokea klabu hiyo ianzishwe, Young Africans, kwa maana ya kuchukua au kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni historia ambayo kocha Nabi ameacha ndani ya Young Africans naondoka nayo kwenda kuanza nayo huko kwingine anakokwenda. Inawezekana mtu akawa anajiuliza kwamba labda ni kwa nini Nabi ameamua kuondoka kwa wakati huu. Ukweli ni kwamba mchezaji mzuri yeyote yule jukwani au msanii yeyote yule ni mzuri jukwani, lazima awe anatambua ni wakati gani ambao anatakiwa kushuka jukwani, ili mwisho wa siku asije akawafanya mashabiki waliokuwa wakimshangilia kutokana na uimbaji wake mzuri wakaanza kuchukia au kuwa bored. Kwa kutambua hilo, Nabi anatambua wazi kwamba hivi sasa kila mwanayanga amejawa na furaha kubwa. Kwa hiyo na yeye pia anatafutwa na vilabu vingi sana barani Afrika. Kwa hiyo muda mzuri wa yeye kuiacha Young Africans ndio huu, kwa sababu moja, anaondoka akiwa na historia kubwa. Pili, anaondoka historia ambayo amejenga ndani ya Young Africans inamsaidia yeye kwenda kupata mafao mazuri zaidi kwenye klabu nyingine, na maana yake ni kwamba klabu yote ile ambayo itakuja kumtafuta lazima itafuatilia rekodi yake, na inapoona amefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika lazima itataka kuwa naye. Lakini vile vile hata kwenye masuala ya mshahara lazima Nabi anaenda kupokea mshahara mkubwa zaidi huko anakokwenda, ikizingatiwa kwamba amefanya, kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na Yanga ni kwamba wamefanya mazungumzo kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku kocha mwenyewe ameomba kuondoka ili akapate experience mpya katika klabu nyingine. Unaona, inaweza kuwa ni bara la Afrika au nje ya bara la Afrika vile vile, kutokana na uwezo wake. Kwa hiyo katika hilo Nabi hana cha kulaumiwa. Na ni kwamba watu wameanza kumuhusisha kwamba Nabi inawezekana akawa anaenda kuifundisha Kaizer Chiefs ya kutoka pale South Africa kwa Madiba. Lakini hizo bado zinakuwa ni tetesi. Mwisho wa siku ni kwamba itafahamika tu ni wapi ambapo Nabi anaelekea. Na ukweli ni kwamba klabu za Tanzania zina kazi ya kufanya, kwa sababu kila kocha ambaye anakuwa anakuja anafanya vizuri, anakuwa mwisho wake wa msimu ukifika anakuwa anaondoka kwenda kutafuta makazi sehemu nyingine. Inawezekana hii ni kutokana na misuri ya kifedha, kwamba anapokuwa amefanya vyema hapa wengine anamuona na anakuja kumchukua. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto, makocha wanaoshindwa kufanya vizuri wanafurushwa na klabu, makocha wanaofanya vizuri wanashindwa kulindwa na klabu kutokana na uwezo au uchumi mdogo zaidi. Hali kadhalika kwa wachezaji. Mfano mzuri hivi sasa Young Africans wanayo kazi nzito ya kumfanya Fiston Kalala Mayele aweze kusalia ndani ya klabu hiyo, kwa sababu hivi sasa anaangaliwa na watu wengi sana barani Afrika wanaotaka huduma yake. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa klabu za Tanzania kuendelea kuwekeza zaidi na zaidi ili kuhakikisha kwamba wanakuwa wanawalinda makocha wanaokuwa wanafanya vizuri, hali kadhalika wachezaji. Young Africans kwa hivi sasa hawana wanalomdai Nasreddine Nabi. Profesa Nabi ameweka historia, ameweka rekodi, ametengeneza njia nzuri, na ninaamini kwa wema wa Tanzania, hata kama atakuja kurudi tena kwenye klabu nyingine, aidha Yanga, Simba, Azam, Mtibwa, Singida Fountain Gate FC, ambayo ndio ilikuwa Singida Big Stars, yeyote yule basi naamini Watanzania wataweza kumpokea vizuri. We unaweza kunipa maoni gani kuhusiana na alichokifanya Nabi ndani ya Young Africans? Jambo gani ungependa kumwambia huko aendako? Niambie kwenye eneo la kutolea maoni, alafu mambo yatakuwa vizuri zaidi. Shukran na endelea kuiamini Umela.